Tulikuwa tumeprint delegates cards ambazo zilikuwa serialized, na tukasema kwamba kila delegate alete watu wake. Tulikuwa na delegate 800 ambao 300 walipewa faction ya Mheshimiwa Sarai na 300 wakapewa kwa faction ya Mheshimiwa Ali na 200 wakawa wale officials wa chama na wale coordinators wetu. Lakini tumekuja leo asubuhi tumepata kwamba tuko na watu ambao waliprint fake cards. Ukiangalia hii kadi ni fake. Hii sio kadi ile ambayo tulikuwa tumeprint. Na tumesema kwamba tunaenda kuchukulia hatua wale watu ambao wanajaribu kuleta fujo katika chama, kwa sababu chama chetu cha UDA ni chama cha amani, ni chama cha demokrasia. So tunaenda kuleta kuhakikisha kwamba tumechunguza mambo haya, na vile vile pia tunaenda kuchunguza ni nani yule alibeba tear gas akarusha ndani ya hall ambaye ilikuwa hall ambaye ilikuwa na amani. So tunasema tunataka wanachama ambao wanafata maadili ya chama. Hatutakuwa tukientertain watu ambao wanaleta fujo katika chama. Chama chetu ni chama cha amani na hatutaleta fujo tena kwa chama cha UDA tena. Tunaenda kusamu nao watu wote watuelezee ni nani huyo alileta fujo. Na tunasema hapa Mombasa tutarudi tena. Na tutapanga, tunataka turudi tena.
Bila shaka
Hatuwezi kutoroka hapa Mombasa hata kuwe na joto kiasi gani.
tunaondoka.
Hapa ni mji wa joto na hii ni hali ya kawaida, na ni lazima tutakaa hapa Mombasa mpaka tutatue masuala ya UDA ndio tutoke hapa.
Mimi nataka kusema na kuomba Malala, tumekuwa na changamoto zaidi. Mmoja wa wabunge hapa anataka sana mtu fulani afanywe mwenyekiti bila ya election. Sisi twasema kutakuwa na election na kila mtu ako na hiari na uhuru wa kusimamia election, awe ametoka pembe yoyote ya Kenya, anaitwa jina lolote, awe ni kabila yoyote, awe ni rangi yoyote, tutajenga Mombasa ya watu wote. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia kwamba hakutakuwa na mapendeleo na watu wote washikamane kwa pamoja ili tuhakikishe tumejenga chama cha UDA.
Yeye anatumia chama, nguvu ya chama, is an interim vice chair. By mwezi wa 8 kutakuwa na uchaguzi, tutakuwa na viongozi walio na dira. Sarai tulimleta hapa, alisaidiwa na Mohamed Ali, mimi ndio nilimpeleka kwa rais, tukamleta Hapa nikamsaidia, akasaidiwa na Sonko, akasaidiwa na Ali Mbogo, akasaidiwa na wabunge 56, akapewa zaidi ya milioni 186. Alikula pesa zote, leo anarudi tena kutuambia chama ni yake. Tutamuonyesha hii chama ni ya nani, na UDA tutatoka asilimia 44 tufike mpaka asilimia 100, liwalo na liwe. Nataka kuhakikishia wana UDA, certificate ya UDA haitoki kwa Hassan Sarai. Certificate ya UDA inatoka kwa wananchi wa Jamhuri ya Kenya na hawa wananchi wa Mombasa. Kwa hivyo kama ana hila, maana anashindana, sijui anashindana nani, kama ana hila ya kutibua mikutano kwa sababu hana ajenda, hana lolote, mimi namwambia wewe focus na Arusha. Tulikupeleka huko kwa msitu, utulie huko, uangalie mambo ya East Africa. But if you want to come back here kwa sababu ya kuharibu chama, hiyo hatutakubali. Leo mkutano mimi kwangu it was a very successful one. Tumejua ni nani ndio mbaya, tumejua ni nani hataki chama, na tumemjua Sarai kutoka zamani. Tunataka watu wa kutembea mashinani na kuongeza nambari ya UDA hapa Mombasa. Ameshikana na watapeli. Leo amekuja na fujo, na mimi namwangalia tu hivi na nacheka, namwambia usipige wanawake, usipige wanawake. Ukitaka kupiga mwanaume akuje anipige mimi Mohamed Ali. Yeye anasema amekuwa na 30 years of experience ya siasa, miaka 30, miaka 30 unashindwa kama mtoto. Yeye anasema yeye ni jeshi. Alienda huko Eldoret miezi 2 mazoezi akapotea. Hawezi. Kwa hivyo mimi nawaambia next time tutajipanga. Na yeye ananijua, anajua nikipanga mimi ni mpangaji bora. Narudi Nairobi, narudi Nairobi na nitamwambia Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, chama iko imara. Tunajaribu tuhakikishe ya kwamba yale makosa yalifanywa yanarekebishwa. Hatutaki kiongozi wa ubinafsi, na musitishwe wale ambao mnataka kusimama siasa, musitishwe ati yeye ni vice chair, ati yeye ndio anapatiana certificate. Anayepatiana certificate ni nyinyi. Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kila kitu.